Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Idil Mubaraka, Idil Mubaraka. E bwana, karibu sana kwenye kipindi hichi hapa cha salamu za Idi. Naitwa Juma Kasimu Msiri kutoka TBC1. Leo hii hapa bwana, niko hapa kwenye jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya kwa ajili ya kupata salamu za Idi. Pia na wewe unaweza kutuma ujumbe wako kupitia hapa hapa TBC1, salamu za Idi. Leo hii hapa bwana, kama nilivyokuambia, niko hapa kwenye jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya kuja kupata jumbe za salamu za Idil Fitr. Idi maana yake nini? Kwa nini tunasherehekea Idi? Je, ni sifa zipi ambazo unatakiwa uzitambue wewe ambao umefunga siku 30 mwezi wa Ramadhani? Je, uko sawa ama hauko sawa? Wapi ulikosea? Unawezekana kwamba umefunga siku zote 30 lakini kuna vitu fulani hivi haujavitimiza pasipo kuvifahamu. Sasa leo tutaenda kupiga story na mashehe hapa, maamir waweze kutufafanulia na Idi inasherekewaje, au sio? Na Idi ni nini, si ndio? Bwana, mimi naitwa Msiri kutoka hapa TBC1. Shekhe, tuko kwenye salamu za Idi kutoka TBC1. Nataka kujua Idi ni nini? Watu wengi wanasema bwana, imeshafika siku ya Idi. Kuna watu wengine wanakuja sasa hivi vizazi vipya Gen Z unasikia. Nataka kupata elimu ya Idi na inasherekewaje.
Bismillahirrahmanirrahim. Swali nzuri sana bila shaka. Idi ni neno la Kiarabu na maana yake ni furaha ambayo inarudi kwako mara kwa mara. Kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, baada ya kumaliza kufunga saumu, sasa siku moja tunasherekea, tunaazimisha siku ya Idi, siku ya furaha. Na jinsi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha sisi tuazimishe au tusherekeane Idi namna gani, yeye alisema ya kwamba furaha yetu haswa ni baada ya kufanya jitihada ya saumu, basi sasa tunaelekea kwa wanadamu. Wanadamu maana ya kuhudumia wanadamu, maana wale wasio na uwezo, wale wanayo hali duni, basi sisi tufike kwao na tushirikiane siku ya Idi pamoja nao. Kwa hiyo sasa Idi hasa ni hii ya kwamba tushirikiane pamoja na wale watu hawana uwezo hata ya kununua nguo, hata ya kununua chakula kidogo vizuri. Basi sisi kama Waislamu tunatakiwa leo siku ya Idi lazima tufike kwa wale wanayo hali ya chini zaidi, ili tukae pamoja nao, ili tupeleke kidogo chakula kwao, ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu. Pande mwingine, mtu kama anaficha chuki ndani ya moyo wake kwa ajili ya mwenzake, haiwezi kusherekea Idi. Siku ya Idi ni siku ya samaha. Ukisamehe watu, ukisamehe ndugu yako, basi hiyo ndio ni furaha ya kubwa. Kwa hiyo tuliona ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ambayo alipata ushindi wa Makka, alienda Makka. Sasa wale wote wakosefu akasema la tasriba alaikum alyawm, leo mimi nasamehe wote. Na ile ilikuwa ni ile siku ya Idi ya kweli. Watu wamefurahia sana, Mtume sallallahu alifurahia sana, wale waadui wamekuwa rafiki. Kwa hiyo siku ya Idi ni hii ya kwamba upande moja tumejaribu kuridhisha Mola wetu kwa kufunga saumu na kufanya ibada mbalimbali, lakini sasa saumu imeisha, tushirikiane Idi, kusameheane watu, tupeleke zawadi kwa watu wasio na uwezo ya kununua chochote. Hiyo ndio ni Idi. Pamoja na hayo ya kwamba Sisi watu wa familia pia wakae pamoja, jirani tu tushirikiane, jirani tushirikiane, wanyonge. Hiyo ndio ni Idi ya Waislamu, na hiyo inatakiwa mtu kutoka moyo na kutoka yani kwa ndani na kizahiri, iwe furaha ya hakika. Hiyo ndio ni Idi.
Amir amefafanua Idi ni upendo, Idi ni ushirikiano, Idi ni msaada, kuwasaidia wale wasiojiweza. Sasa Amir, hapa ndo tunasemaga Idi Mubaraka, si ndio?
Eid Mubarak, Eid Mubarak min alfaizina.
Naam, katika mlolongo wa kukusanya maoni siku hii ya Idi, tunaongea na wadau mbalimbali na wataalamu wenye elimu ya Idi. Hapa mbele yangu nipo na mama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Muhaimina au Sumaiya.
Sumaiya. Naam. Idi Mubarak kwanza.
Kwa jina pia ni Sharifa. Idi minal faidhina.
Ukiona kimya.
Ujue ndio hivyo tena, karibu nyumbani.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Wakina mama ndio mnahusikaga kabisa siku hii ya Idi. Kama leo tumeshatoka masjidi hapa kwa ajili ya kuandaa madikodiko. Ni vitu gani ambavyo waga mnapendelea kuvipika mnakuwa ni tofauti na siku zote ambazo tunazokuwaga nazo siku hii ya Idi leo? Hem, tuandalie sasa mapishi ambayo tunaenda kwa dada Sumaiya kwenda kula leo.
Naam. Ndio. Mapishi ni mengi, lakini of course mapishi ni mara nyingi huwa tunapenda kupika labda ndizi, nyama, pilau.
Sogea hapa. Okay.
Tunapenda kupika madikodiko kwa ajili ya sikukuu. Maana hii ni siku special unajua.
Ndio.
Ni siku ambayo nadhifu kabisa, kwa hiyo lazima tupike kile kitu ambacho kiko tofauti na siku zote.
Kuna aina mbili za pilau nasikia.
Kuna biriani lakini kuna pilau ya kawaida. Kwa hiyo vyote vitakuwepo.
Au sio bana? Tupe location.
Ila wali wa maji wa nazi pia haukosi, maana kuna wengine special wanapenda wali wa nazi na nini na kuku roast hivyo.
Namuona ustazi. Aha, ahlan wa sahlan wa burudani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kaifa halikum?
Ana bi khair.
Naam. Leo tupo tunasherekea siku ya Idi baada ya kumaliza siku 30 za mfungo wa Ramadhan.
Naam.
Wewe kama kijana una kitu gani cha kuzungumza siku hii ya leo?
Unajua kama kijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba inapoanza Ramadhani mashetani huwa wanafungiwa na milango ya pepo inafunguka.
Ndio.
Na hiyo inamaanisha
Naangalia kule.
pia kwamba baada ya kuisha hii Ramadhani shetani wetu anarudi kwa spidi kweli.
Ndio.
Na ninaogopa sana siku kama hii ya Idi kwamba mtu ukayaacha yote yale ambayo umeachuma katika Ramadhani. Anekana kwamba umeoga bwana, umepiga kanzu yako vizuri, alafu tena ukarudi kwenye tope. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kusherekea, tusherekee kiibada zaidi na tusiingie katika starehe ambazo zinaumiza, haswa zinaumiza roho zetu na kumaliza thawabu zetu.
Kusherehekea kiibada, unaposema kusherehekea kiibada ndio sherehe za aina gani? Mtazamaji anataka sikie.
Kama unavyoona kwamba katika siku moja kuna swala tano, lakini kwenye siku ya Idi kunaongezeka swala moja pale inakuwa swala sita. Lakini hapo pia tumehimizwa sana matendo mema. Nadhani wataalamu umekutana nao, lakini tumehimizwa sana matendo mema, kuwasaidia watu, kula na watu ambao labda yani kuongeza furaha. Idi maana yake ni kuleta furaha kwa watu wengine wale ambao bila shaka labda hata siku nyingine zote mnaona katika maisha yetu labda ya kijijini siku zote tunakula ugali dagaa tu, lakini siku ya leo basi furaha inakuwepo pale. Naambiwa kwamba palipokuwa na wali basi hakuharibiki kitu. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunatengeneza furaha kwa watu wengine na si kuwaumiza. Hata kama mtu hajawahi kufanya kitendo fulani au hajawahi kuvaa nguo safi na nzuri kwa muda mrefu, basi at least mara moja kwa mwaka anaipata. Kama wewe ni baba, ukiulizwa nguo ya Idi unaambiwaje? Mwaka huu hatuvai. Yaani ni kana kwamba sasa kuvaa leo ndio kuvaa mwaka mzima. Nadhani unaelewa.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia hapa ni kusherehekea kiibada. Leo hii hapa utaona baa zimekuwa zinafanya kazi wengi, I mean baa zinafanya kazi nyingi, si ndio? Utakuta sehemu za anasa ndo zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo ombi la mwisho kwa vijana ambao wengine ndo wanataka kuitumia siku hii ya leo kama kuikaribisha dhina, wanatumia siku ya leo katika kukaribisha ulevi, unawaambiaje?
Mimi ninachowaambia kwamba unapokuwa kwenye training camp, ni huu mwezi wa Ramadhani kama training camp ya mwaka, kujiandaa kwa ajili ya mwaka mzima. Kwa hiyo labda kama umetoka depo leo alafu ukafanya uhalifu, inakuwa umejaribu wewe mwenyewe. Kwa hiyo yale tuliyokusanya yatusaidie kiroho na kimwili kukusanya thawabu zaidi, kuishi Kitawa zaidi mwaka mzima. Kwa hiyo ni vibaya mno, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba yule ambaye anazini katika siku ya Idi ni kana kwamba amezini siku ya Kiyama. Yaani mbele ya Mwenyezi Mungu hesabu imesimama, wewe unafanya kile kitendo. Kwa hiyo ni kwa sisi Waislamu tunaelewa na tunajua kabisa kwamba siku ya Idi si ya kuchezea, bali Mwenyezi Mungu ametupa hii kufurahi, kwa ametupa hii kama zawadi kwa yale ambayo tumejitolea kwa mwezi mzima.
Mimi nikupe nafasi ya kutuma salamu za Idi kwa marafiki zako wawili watatu hivi. Angalia kule.
Aha, ni salamu zangu za kwanza za Idi bila shaka ziende kwa mke wangu Bilailati Ramadhani Marunda. Furaha yangu, mtu wa pekee ambaye ananielewa zaidi. Lakini salamu za pili ni kwenda kwa marafiki zangu wa karibu na wale ambao nafanya nao kazi wa karibu, kwa sababu wao ndo wananielewa zaidi na ndio ambao nashirikiana furaha yangu nao. Kodi ya pilau leo ni Kigamboni Kisiwani.
Tumeandaa nini?
Bwana, hapo patashuka mandi ya kuku.
Shehe sikosi. Shehe mandi.
Mandi ya kuku.
Bwana, sema mandi ina hatari.
Ina hatari.
Bwana, kuna watoto wadogo waelewi mandi, hebu waambie kwanza.
Ani mandi ni chakula ambacho asili yake hiyo ni India.
Asante.
Kikija huku tunatumia mchele wa basmati. Bwana, mke wangu anakipika lakini mimi sijaelewa kinapikwa namna gani. Lakini karibu ujionee.
Bwana, nimepata mwaliko wa kwenda kula mandi Kigamboni. Idi Mubaraka ndio imeshafika Idi hii hapa.
Min al-aidin wal faizin. Mwenyezi Mungu atakabalie sote insha Allah.
Naam. Naam, natamani kusikia neno lako namna ya kusherehekea hii Idi. Natamani kusikia neno lako namna ya kutunza amani kama mwenyekiti wa maridhiano na amani Tanzania. Lakini pia we ni shekhe mkubwa kabisa barani Afrika. Natamani pia kujua ni namna gani ambavyo sisi vijana tumefunga siku 30, lakini kuna siku baadhi tunaweza kuwa tumekengeuka pasipo sisi kufahamu. Kupitia shekhe unaweza katuelekeza na sisi tukawa tumelifahamu tukazilipiza hizo siku. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Eid Mubarak wa kullu amin wa antum bi khairin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Kwa hakika kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa tawfiq ya kutekeleza ibada hii tukufu ya funga ambayo tumekwisha itekeleza, na leo tumeswali al-Eid. Tunamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo ni siku ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maeneo mbalimbali. Ukiwa nyumbani kwako unaleta takbira, ukiwa sokoni unaleta takbira, kwenye gari yako una drive unaleta takbira, mahala popote. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ni siku ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ile takbira Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kila mahala una drive wewe na familia yako mnapiga takbira. Mahala popote ulipo unapiga takbira. Ndio siku ya leo ni siku ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hasa ni wakumbushe vijana, kwa sababu ujana ni rasilimali kubwa sana. Wale ambao ni watu wazima wanatamani kuna wakati wangekuwa na nguvu za vijana ili wafanye mambo kama vile ni vijana. Kuna bwana mkubwa mmoja alijutia akasema, ya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima fa'ala almashibi. Yani natamani ujana ungerudi siku moja. Ni mtu mzima sasa, anatamani ujana ungerudi siku moja, angeupa habari kile kilichofanywa na uzee. Yani angeushtaki uzee kwa kijana au kwa ujana wake. Maana yake anajutia kwamba pengine ujana wake hakuutumia vizuri. Almuhimu kwamba ujana ni rasilimali, na siku ya kiyama mtu ataulizwa an shababihi fima abla, ujana wake aliutumia vipi. Kwa hiyo vijana ni wakati wao kuutumia ujana wao katika mambo ya kheri, mambo ambayo yanamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu leo ukiangalia generation kubwa ni generation ya vijana, ndio wengi katika jamii na ndio wengi ambao wanatekeleza ibada hii ya funga na ibada nyingine ni vijana. Kwa hiyo ibada ya funga hii ninaamini kwamba vijana wengi wameitekeleza. Na wale ambao hawakutekeleza bila ya udhuru wa kisheria wanatakiwa watubu mbele ya Mola wao, kwa nini hawakufunga? Waombe toba kwa Mola wao, kwa nini hawakufunga? Kwa sababu funga ni lazima, si khiari kwa muumini wa Kiislamu.
Funga ni lazima. Kwa hiyo wale ambao waliofunga, walilahi alhamdu, tunawaombea kheri na baraka. Mwenyezi Mungu awabarikie katika ujana wao, awabarikie mpaka utu uzima wao, kwamba umeutumia ujana wao vizuri. Katika mazingira ya Eid kama hii, Eid ni siku tukufu. Kwa sababu siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Hajj, hizi ndio sikukuu kubwa za Uislamu ambazo zimethibiti ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni sikukuu ambazo ameziridhia mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na sikukuu za kibinadamu. Sisi kama binadamu tuna sikukuu zetu, kama sijui Nyerere Day, sijui Karume Day, sijui siku za nani na tunajiwekea sikukuu nyingi.
Kwa wanawake duniani.
Sasa sikukuu hizo zote tofauti na sikukuu hii. Hii ni sikukuu ya Rabbul Izzati wal Jalal, sikukuu ya Allah muumba wa mbingu na ardhi. Hizo zenu mnazo, lakini hizi ni zangu mimi, za Mungu hizo. Sasa hizi sikukuu za Mungu lazima zisherehekewe kwa mujibu wa taratibu ambazo muumba mwenyewe anapenda na kuridhia. Inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu. Kila mfalme ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Kila mtawala ana mipaka yake na eneo lake. Sasa mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale maeneo aliyoyaharamisha. Kwa hiyo tunaposherehekea Eid, sikukuu hii, basi tusherehekee kwa namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Kama kijana usishawishike kwenda kufanya machafu, hasa ya zina katika siku kama hizi, ulevi, ukaenda maeneo yasiyofaa, maeneo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni siku tukufu sana, mpaka pamesemwa kwamba man asa Allah fi yawmi al-Eid fakaannama asahu fi yawmi al-wa'id, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya sikukuu kama hii aliyoiridhia ni kama vile amemuasi Mungu katika siku ya Kiyama. Unaona hatari hiyo? Kumuasi Mwenyezi Mungu ile siku ya hukumu, wewe ndio unatenda dhambi siku ile, ni jambo la hatari sana. Kwa maana kila mtu ajihadhari kwamba asherehekee kwa namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia. Na yako maeneo hatujakatazwa kwenda beach, lakini nenda kwenye beach salama. Leo beach nyingi watu wanakwenda wanavaa ndivyo sivyo, banat, watoto wa kike wanavaa kinyume cha maadili. Kama vile kuna sheria imewaruhusu kwamba huku mjistiri, kule beach ni ruhusa kuvaa hivyo. Yani Mungu hayupo tena beach. Mtoto wa kike anavaa atakavyo. Sasa hili ni jambo kubwa sana, hata mamlaka pia inafaa kuangalia maeneo kama hayo, kwamba sisi mamlaka zetu zinaheshimu utu wa mwanamke. Sasa utu wa mwanamke hauwezi ukaanguka kule beach kwamba sasa anaweza kujivalia chochote, na kuna wengi wanahudhuria pale. Si kimaadili si sawa sawa, si kidini wala si maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo bichi za namna hiyo jiepushe kwenda na familia yako. Tafuta bichi zilizo salama, nenda. Tafuta maeneo yanayofaa, nenda. Sasa kijana yoyote ambaye atautumia wakati wake katika siku ya Idi kama leo, akautumia wakati wake vibaya, huyu anakuwa amepata hasara sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tumeishi ndani ya mwezi wa Ramadhani siku hizi 29. Ilikuwa ni semina, ni darsa kwamba tulijiepusha na maovu yote, maana yake tunaweza. Sasa kama tuliweza kujiepusha na maovu yote ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi mmoja, maana yake tunaweza hata miezi 11 mingine. Hili ndio darsa, sio kwamba tumetoka kujisafisha hata siku moja bado unakwenda tena kujiingiza kwenye matope, unajichafua. Si jambo mtu mwenye akili zake sawasawa, mtu mwenye busara hawezi kufanya hivyo. Man kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadana qad intaha wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Yule ambaye aliyekuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani imekwisha. Lakini yule ambaye anayemwabudu Allah basi aendelee kumwabudu kwa sababu yu hai maisha. Sasa isiwe kama vile Mungu wa Ramadhani na Mungu wa mwezi huu tunaoingia sasa ni mwingine. Hapana, Mungu ni yule yule. Yale aliyoyakataza ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo ambayo anaendelea kuyakataza hata miezi mingine. Sasa ikiwa tutarudi vijana tukashindwa kutumia nafasi yetu vizuri, tukarudi kwenye machafu na mambo maovu, hata lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilolisema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, halitafikiwa. Na lengo tufikie katika takwa, ucha Mungu, Sasa tunaufikiaje ucha Mungu? Tunaufikia kwa kuyaendeleza yale ambayo tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukifanya hivyo, maanake kila mtu alijizuia mkono wake. Kuna mwingine alikataa hata rushwa kutoa au kupokea, akasema hapana, hii Ramadhani bwana, hapana bwana, usinipe rushwa, au siwezi kutoa rushwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kazuia mkono wake. Hii inaitwa somu jawarih, yani umefunga viungo vyako vyote. Mwingine akafunga mdomo wake, mtu anakuja anamtukana, anamwambia maneno yasiyofaa, anasema inni saimun, inni saimun, bwana nimefunga, bwana nimefunga, bwana hapana bwana, mimi sitaki ugomvi bwana, hatukanani naye. Anajizuia. Anapita huko barabarani, anaona wanawake wamevaa ndivyo sivyo, ana macho yake anayakwepa, hataki kuangalia. Somu jawarih, amefunga viungo vyake. Anapita huko hataki kusikiza muziki, hataki kusikiza maneno yasiyofaa. Somu jawarih, amefunga viungo vyake vyote. Miguu yake haendi tena baa, haendi kwenye madanguro, haendi kwenye maeneo yasiyompendeza Mungu. Somu jawarih. Sasa haya yote ambayo tulifunga viungo vyetu, tunatakiwa tuyaendeleze baada Ramadhani, ma baada Ramadhani. Yale ambayo yanayoendelea baada ya Ramadhani ni kwamba tuishi kama tulivyokuwa tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nikushukuru wewe mtazamaji wa TBC1. Tumepata nafasi ya leo kusherekea siku hii ya Eid. Tumepata nafasi na uhai uzima, tumeiona tena siku hii ya Eid. Tumeweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna wenzetu wengine washatangulia mbele ya haki, lakini Mwenyezi Mungu bado ana malengo na wewe, na ndio maana upo leo hii hapa na umeweza kufunga na tunaweza kusherekea. Umeyasikiliza na kuyasikia mema na mengi kutoka kwa Sheikh Alhad. Huyu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Pia amezungumzia kuhusiana na swala la kutunza amani. Tuzingatie vilevi, tusiende huko, tumejisafisha. Leo hii tena siku moja tuingie tena kwenye matope, inakuwa sio kweli, au sio? Bwana, mimi naitwa Juma Kasim Msiri almaarufu kama Msiri Brain. Hebu nitumie message kupitia 0679664653. Niambie leo Idi yako imekuwaje, umesherekea wapi, na vitu vingine kama hivyo. Endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika. Bye bye.